Labda nianze kidogo, safari yangu ya uandishi wa habari ilianzia wapi? Safari yangu ya uandishi wa habari katika picha ilianzishwa na mama yangu. Mama yangu alikuwa afisa wa serikali, akasafiri, akaenda Cairo, alipotoka Cairo akarudi na kamera zilikuwepo mbili, zilikuwa tatu, moja ya kwake, alafu kuna nyingine kubwa akamletea baba, kuna nyingine ndogo akaniletea mimi. Wakati huo mimi niko Olevo. Sasa mimi nikawa napiga, of course nilikuwa huko mikoani huko ambako hakuna studio, yani sehemu za kuprint picha na nini. Kwa hiyo nikawa nikipiga, mtu akienda akisafiri nampa mkanda wangu kwamba kanisafishie, akirudi nina picha pale angalau 3 4 kwenye picha 36. Babangu akawa kila akipiga ile kamera yake kubwa hapati kitu chochote. Baadaye akasema, wewe bado mtoto mdogo, hebu chukua hili kubwa hili, alafu mimi nipe hiyo ndogo hiyo. Basi nikachukua ile nikampa ndogo, mimi nikachukua lile kubwa. Kweli na mimi nikaanza nikipiga lile kubwa sipati kitu. Nimemaliza form 4, nikamaliza. Baada ya hapo nikaja form 5, form 6. Nilipokuja form 5, form 6 nikawa napenda bado picha. Kuna mwenzangu mmoja kwa waandishi wa habari wanamjua Peter Kiasi. Peter Kiasi akawa na kamera yake ya shika ya kuvuta. Kwa hiyo Peter akawa anapiga zile picha, anauza pale shuleni, tuko Mbeya. Na mimi siku nyingine namwazima kamera yake napiga. Kwa hiyo nikapiga nikapiga, baadaye nikapata hela nikanunua kwangu, ilikuwa 45,000 wakati huo kamera. Nikanunua ya shika yangu 45,000, na mimi nikaanza kupiga. Napiga weekend, naenda zangu mjini, nasafisha picha, siku nyingine gari la shule likienda na wakabidhi, wanaenda kusafisha, nauza picha zangu. Napoenda likizo, nikawa najua hawa watu hawana hela. Sasa nafanya nao vipi? Nikamwambia sasa mimi nakopesha. Yaani watu pigeni picha mnavyotaka, mtakaporudi mtanilipa. Najua siku moja natoka na hela nyumbani. Kwa hiyo napiga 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 mikopo mikanda 10, 15. Kwa hiyo mimi nikifika nyumbani nikipewa hela ya ada, mimi hela yote ya ada naenda kusafishia picha. Nikisafishia picha najifungia chumbani kwangu, naanza kuweka negative zile, naweka kwenye bahasha, naweka negative, naweka negative, naweka negative, naweka negative. Nikimaliza shule inafunguliwa tarehe 5, mimi siendi tarehe 5, mimi naenda 1 week after. Najua watu wameshafika, wamejaa. Kwa hiyo mimi naingia pale weekend. Yaani nikiingia dada Faraja, nilikuwa head girl. Dada Faraja, dada Faraja, dada Faraja, dada Faraja, kila mmoja apewe picha zake. 2 hours nimeshapata ada yangu. Nachukua ada yangu, naenda kulipa kule, alafu maokoto yale mengine yote faida. Kwa hiyo nikaendelea nikawa mpiga picha mzuri. Baadaye kuna jamaa mmoja anaitwa Kabale yuko TBC siku hizi. Lakini wakati alikuwa amemaliza tu chuo na yeye akawa anafundisha pale kule Mbeya. Akaniambia, unajua Faraja, unaweza ukaenda mbali. Hebu endelea endelea na hii kitu itakupeleka mbali. Nikamwambia sawa. Kwa hiyo nilipomaliza form 6 mimi kamera yangu ile alonipa baba lile lipo kule nyumbani. Baadaye nikabadilisha nikaenda kusoma hotel management. Nikasoma hotel management, nikaenda nikafanya kazi Bahari Beach mwaka mmoja. Miaka hiyo hoteli za kitalii, hoteli za kitalii kweli. Ndani ya mwaka mmoja nikaona no, hii sio mwito wangu. Nikaacha. Nilivyoacha nikarudi nyumbani. Niliporudi nyumbani nikawaza sauti, nika apply sauti, nikapata sauti. Kwa sababu qualification nilikuwa nazo, nikaenda zangu sauti. Sasa wakati niko hoteli na naenda kufanya kazi Bahari Beach hoteli, hapa mjini kulikuwa kuna studio. Sasa nikipiga bado ile issue ya picha inanivuta. Kila nikipiga picha zangu nini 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 sipati kitu. Nikaenda kwenye zile studio nikamwambia, jamani, mimi na hii kamera naomba mnisaidie. Mbona sipati picha? Kwa wale wa zamani wanajua nikisema ya Mrusi. Hiyo it's pure manual. Hujui hujui. Yaani hakuna point and shoot haipo hapo. Lazima ujue setting ndio upige. Kwa hiyo basi wakawa wananiambia akasema, sasa hii unajua sister, hii ukifika wewe kama unapiga ndani, nenda kaweke hapa 5.6, hapa sijui weka ngapi, ukiweka unapiga. Ukiwa unampiga mtoto weka sijui 8, ukiwa kwenye jua aperture weka 11 au weka 16. Sasa hawaniambii kwamba vile manake nini. Unaelewa? Sasa mimi nikienda kufanya vile nikipiga picha inatoka. Najiseti mwenyewe pale, nakaa chumbani kwangu napiga picha, picha nzuri. Unaona sasa unaweza. Kwa hiyo baada hapo mimi nilipoenda chuo sasa, kuna photo journalism. Fika pale tunaingia darasani. Tunasema nne ile maana yake hii. Ile 5.6 maana yake hii. Kwamba hapa napunguza mwanga, hapa naongeza mwanga. Umeelewa eh? Sasa Nikawa mpiga picha mzuri, nikawa mpiga picha wa chuo, nikawa mpiga picha wa magazeti ya chuo. Kwa hiyo mimi nikawa pale chuoni, yani watu wote, yani nilikuwa napiga mpaka kuna studio ilikuwa inaitwa ya Joli ya Muhindi. Huyo Muhindi mimi nilikuwa katika wateja wake wakuu pale Mwanza, mimi nilikuwepo. Nilikuwa kampuni yoyote, sio TBL nani wanataka wapiga picha wanakuja Sauti kwa sababu wanajua their profession. Nilikuwa naenda pale, nilikuwa napata hela, yani mpaka nilikuwa nataka sitaki kumaliza shule. Yani nilikuwa naona kama hela sitaipata huko nje. Nikawa napiga, napewa, kama ni ukija chumbani kwangu unakuta na makatoni ya bia, yani kana kwamba na mimi yani unafanya kazi unalipwa, alafu unapewa na katoni za bia, nenda kanywe mbele ya safari. Tuna trip ya kwenda Uganda, sio Kenya, sio wapi. Mimi siulizi hela. Yaani mimi hela natafuta mwenyewe na ninapata, na picha nikikupigia wewe mwenyewe unaikubali. Kwa hiyo hiyo ikaenda. Baadaye nikawa wakati niko kule Bahari Beach, kuna wazungu wakawa wanakuja kutoka kwa Uswizi. Wakawa wananipenda huduma service, unajua sehemu yoyote ubora wa huduma. Kwa hiyo wale wazungu kila Christmas wako hapa, bibi, bibi, babu, wazee. Baadaye wakaniuliza, tunakuja mwakani tukuletee zawadi gani? Nikamwambia mimi naomba mniletee kamera ya video. Akasema kamera ya video. Sasa hapo nikiwa likizo, maana nikija likizo naenda zangu Bahari Beach. Siendi kokote, yani siendi kwenye taaluma yangu ile nyingine ninayosomea. Mimi nikirudi kwenye maokoto Bahari Beach. Kwa hiyo akasema kwa nini? Nikamwambia mimi nasoma uandishi wa habari. Akasema mbona hukutuambia? Nikasema sasa ningeanzaje kuambia kati hamkuniuliza? Basi wale wazungu wakaenda, waliporudi wakaniletea video camera nzuri sana ya 8 original, yani ile quality kabisa. Wakati tunatumia ma VHS kwenye media houses. Kwa hiyo mimi nikapata. Kwa hiyo mimi nikaenda nayo chuo. Chuo mimi picha napenda. Kwa hiyo tukiambiwa nikatengeneza documentary, nikitengeneza ya kwangu, yule Marekani alikuwa anatufundisha pale kwa mtu Kreda la mwenyewe anashangaa ninapotengeneza ile nani yangu. Kwa hiyo niliporudi mtaani, kwa kuna mashindano ya wapiga picha ambayo kuhusu mambo ya mazingira. Tukafanya ile kazi. Kwanza tumerudi tu, kulikuwa kuna semina za Kodak nini, wanakuja chuoni, wanatufundisha nini na nini. Tulipofika hapa Kodak tukawa na mawasiliano nao, Sabasaba wanataka watu wauze kamera zao ambao wana taaluma. Kwa hiyo mimi nikachukuliwa. Nikawa nauza kamera pale. Yaani kuna mabanda, waliweka mabanda kama matatu. Watu wanaenda kwenye mabanda mengine kamera hizo hizo, wakiambiwa hii kamera sijui Kodak sijui nini nini nini, anaondoka. Akija kwangu the way nitakapomwambia inafanyaje kazi, utapataje picha nzuri, sijui utafanya nini, anasema nimechoka kule sikununua, lakini hapa nimekuja nimenunua. Kwa hiyo nikawa nauza mara 6 mara 7 ya wale. Nilipomaliza tu Sabasaba wakanipa zawadi, nenda Zanzibar kakae siku 7, Serena hoteli, tunalipa kila kitu. Nikatoka nikaenda, nikakaa nikarudi. Sasa baadaye wakafanya yale mashindano Kodak. Moja ya wananii wa majaji ni balozi wa Italy. Walioshiriki kwenye yale mashindano wanawake tulikuwa wawili tu, mimi na Lea Samiki. I don't know kama kuna mtu anamkumbuka Lea Samiki, alikuwa kwenye magazeti. Mimi nikawa katika watu 250 nikawa wanane. Yule balozi akasema naomba niitieni, nikaitwa. Akasema ehe, umesoma wapi? Nikamueleza. Akasema okay, sisi pale ubalozini tuna dark room. Je, unajua kusafisha picha? Nikamwambia ndio niliyosomea hiyo. Wakati huo sio kama sasa una agitate, unafanya mpaka picha inatokea. Yaani dark room unashika humo ndani. Nikasema mimi naweza. Akasema sawa, njoo. Wakati bado sijapata kazi. Nakwenda pale kwa wiki mara mbili. Nafanya zile kazi pale, nalipo hela yangu nzuri tu, naondoka zangu. Weekend mimi Bahari Beach. Kwa sababu Bahari Beach bado walikuwa wananipenda kwa kazi. Kwa hiyo nikawa naenda zangu Bahari Beach nafanya kazi. Kwa hiyo baadaye tulipoenda balozi akaniambia, akasema no, mimi nimefanya kazi na Watanzania wengi sana. They are not committed kama wewe. Kwa hiyo nategemea nikikupeleka mahali hutaniangusha. Nikamwambia balozi, sitakuangusha. Akasema sawa. Of course. Wakati huo Channel 10 ilikuwa chini ya Muita Franco Tramontano. Sasa balozi ni kama rais wa nchi yako. Kwa hiyo akamuita, akamwambia huyu binti nimefanya naye kazi kwa muda wa miezi 3. She's so committed, nategemea hata niangusha. Naomba uchukue. Kwa hiyo mimi nikachukuliwa kwa mfumo huo. Kwa hiyo nimefika pale na kamera yangu i8 ile, nikaingia kazini. Kwa hiyo nilipofika kazini, nikiwa kama mwandishi na mpiga picha, na vyote nilikuwa navifanya vizuri. Lakini kuna mtu akaniambia akasema, Faraja, unajua ukibobea kwenye picha, kwenye huku kwenye hii industry kuna fursa nyingi sana. Of course za kiuchumi, kwa sababu mwisho wa siku tunafanya kazi ili maisha yetu yawe bora.
Yaani tunapenda taaluma, lakini taaluma unayo unajiuliza itakupa nini? Akasema base kwenye picha. Nikamwambia sawa, lakini mimi sikubase tu kwenye picha, nikawa nafanya vyote. Sasa nadhani nilikuwa wa pili. Kwanza nilikuwa Daily News Field. Nikawa naenda Sabasaba na kina Michuzi na kaka mmoja yuko sasa hivi TCRA. Nakumbuka Michuzi akaniambia, akasema, Faraja, wanawake wengi hawapendi picha, lakini ukiitumikia vizuri nani yako itakupeleka mbali sana. Kwa hiyo mimi nilikuwa nafanya vyote, nilikuwa nafanya video, nafanya still, na sifanyi kwa kubahatisha. Yaani nafanya kwa kuifahamu. Kwa hiyo nikawa tukaenda kule Sabasaba, nikipiga picha yangu front page inatoka Sabasaba au iko ndani, iko nini. Sasa kumbe hivi vitu vinawezekana hivi. Kwa hiyo nilipoingia zangu Channel 10, yule kaka akawa ananiambia kwamba bwana, komaa kwenye picha, komaa kwenye nini. Nikawa nakomaa. Sasa the way tulivyokuwa tunaenda, unajua uandishi wa habari huhitaji kubeba bango. Mimi naitwa Faraja Kihongole, niko Channel 10. Kazi yako itakuuza. Kama wewe unaandika stori zako, watu wakisoma stori yako, anasoma gazeti lingine na gazeti lingine, anaona mbona hii imeshiba, mbona hii inajibu maswali yote. Unaona? Kwa hiyo na kwenye picha hivyo hivyo. Kwa hiyo mimi ikawa nilikuja tofauti, nadhani nilikuwa kama sio wa kwanza kwenye kuandika na kupiga picha. Kwa hiyo mimi nikaingia kama mwandishi na mpiga picha. Kwa hiyo nikawa nafanya vyote, nikipewa mtu nenda naye. Nikifika mtaani nimeona story, napiga picha, nakuja kuandika mwenyewe na edit mwenyewe. Kwa sababu kuedit nilikuwa sijui vizuri, lakini nikasema mbona hawa wanajua, alafu hata wengine hawakwenda shule. Yaani kwa maana hii kazi hata mimi naweza kuifanya. Nikajifunza kuedit. Nikaanza kuedit. Kwa hiyo nikawa najua kufanya vyote vitatu na ninaenda kufanya reporting studio mwenyewe. Napiga picha, naandika story, na edit, yani naingiza sauti, nakuja kuedit na kabisa. Sasa nikaja kugundua kwamba ukifanya hivyo vitu vyote kwa pamoja, story yako haiwezi kushindana na mtu yoyote. Mimi ninapoandika story, ninajua nina picha gani. Nasema watu waliburuzwa, najua picha ya kuburuzwa ninayo. Watu walikaa kwa masikitiko, nina close up za watu waliokaa kwa masikitiko. Kwa hiyo ninapopitisha para yangu na picha yangu vinaendana, na mtu akiona anaona katika uhalisia. Lakini ukiwa kama mwandishi, mwingine mpiga picha, nitaandika mwandishi ana hisia zake, lakini je, anachokiandika mpiga picha alipiga? Unaona advantage ya kujua kuandika na kupiga picha. Na mnapokwenda mpiga picha na mwandishi, of course communication ni swala la msingi. Mnapokwenda kama mnaenda kama timu, kwamba mwandishi akiona kitu pale kizuri atakupa mawasiliano, rekodi hicho na kihitaji, au wewe ukikiona unambia hiki vipi. Lakini ukifanya ni wewe mwenyewe unaye make decision na wewe mwenyewe ndio unajua kwamba unahitaji kitu gani. Lakini pia kupitia kupiga picha kulikuwa kuna vitu viwili. Kwanza, kama mwanamke nilijulikana haraka sana, lakini nikapata fursa sana, kwa sababu mtu anafikiria nisafiri na watu wawili, yaani gari yangu ina nafasi ya mtu mmoja, nichukue mmoja anayejua kuandika na kupiga picha, au nichukue wawili, mpiga picha na mwandishi. Lakini akichukua wawili maanake bado kuna allowance za watu wawili, lakini akikuchukua mmoja maanake anapunguza gharama za kuwasafirisha. Kwa hiyo mimi nilikuwa situlii. Yaani mimi ukiniuliza, yaani nilale nyumbani au nalala saa ingine, yaani nikiamka hivi ukiniuliza uko nyumbani au uko wapi, yaani siwezi kujua. Nakuja leo nafanya kazi zangu, kesho naambiwa ondoka, kama nje ya viongozi, kama ni kwenda kwenye mikutano mikubwa, na ikawa hivyo. Na kila mmoja alimjua Faraja. Alimjua Faraja kwa sababu ya kazi yake. Na watu wanakuwa mabalozi wako. Yaani ukifanya kazi yako nzuri, watu wanakuhitaji wewe kujitangazia, watu watakutangaza, wale watakutafuta. Mwingine anaweza kufika sehemu akasema, mimi sikukualika. Mwambie wala hamna shida, mimi nimekuja kwenye kazi yangu nafanya. Lakini akienda kwa wale, anaangalia na wale aliowaalika na aliowalipa. Kesho atakupigia simu, samahani Faraja, njoo, sijui na nini, mimi nitapenda pia tuendelee kufanya kazi na wewe. Unaona? Kwa hiyo uandishi yani upicha wangu ulianzia katika mfumo huo. Na mpaka leo sijutii. Of course kulikuwa kuna vita Komoro, Nikachaguliwa, tulichaguliwa wanawake wawili katika waandishi wa habari 10. Mmoja alitoka Zanzibar kama mwandishi, lakini mimi nilienda, yeye alikuja na mpiga picha wake, mimi nilienda kama mwandishi na mpiga picha. Kwa hiyo nikaenda Komoro kwenye vita, nikarudi na nishani yangu nikavishwa na rais kwa ajili ya kuripoti mambo ya vita pia.
Mimi pia ni mtu mmoja ambaye nilikuwa natamani sana kukuona. Nimesikia mengi mazuri yanayokuhusu. Na swali moja kwako, lakini umezungumza muda mrefu.